Na mke na huyu akupendi na ni lawyer.
Hapana.
Ha? Baba yao yuko? Baba alikufa. Uko peke yako. Uko na hawa vijana hawa wasichana. Unamjua huyu?
Pastor, naomba huyu rafiki yangu umuombee huyo ndugu yangu amuoe ikiwezekana.
Ha?
Amuoe ikiwezekana.
Kwa hivyo wewe umeleta mchumba. Nimuombea aoleke na huyu.
Ninaomba tu. Ninaomba yani ikiwezekana.
Dada, wewe unamjua huyu?
Namjua.
Kwani mbona nilipokuwa nasema uoleke kwa mlango 10 nasema hapo ndio sasa, hapo sasa. Pastor amenipata. Unamjua?
Namjua.
Anakunywa pombe?
Hapana.
Ako wapi?
Ako Nairobi.
Ako Nairobi. Kwa namba yake ya simu?
Unganise.
Ha?
Nataka tu yani maombi yako yawaunganishe, hawajuani.
Naunganishe kiroho. Mama unasemaje wewe? Ni hivyo hivyo. Ha? Hivyo hivyo.
Akuwe mtoto wangu.
Ayo mtoto wako mpaka ukashika tumbo lake. Mama. Umekubali kuoleka na mtu ambaye hujamuona?
Ndio.
Na wewe umekubali kuoleka na mtu ambaye hujamuona?
Namuonanga, namjua. Hatujaiongea na yeye.
Haya, nimekupa huyu mume, akikuona tu, mkikutana tu, hiyo siku iwe ni ndoa.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu wangu nisaidie.
Kwako akuta. Nimesikia, nimeambia huyu ukitaka kuolewa leo unaweza enda madhabahuni leo na ukaolewa leo. Ako Nairobi. Ninamtoa Nairobi ashuke mara moja apate mchumba wake.
Amen.
Waoane na wazai Pastor GILLACK.
Amen.
Na ndoa isonge.
Amen. Pia pastor na mimi.
Naomba kibali chako Yesu. Naomba kibali chako Yesu. Kibali chako Yesu kitwae juu yangu. Kibali chako Yesu kitwae juu yangu. Kibali cha huduma kitwae juu yangu. Kibali cha huduma kitwae juu yangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mama, Disemba hii uwe na mkaza mwana na kijana kwa boma, ndoa itengenezwe, furaha tele.
Mimi nafurahi.
Januari Pastor GILLACK kwa tumbo.
Asante sana.
Kibali cha huduma kitwae juu yangu. Kibali cha huduma kitwae juu yangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Mama, upate kibali kwa kijana wako na apate mke wake na waishi.
Asante sana.